Kwa AI kaa kino cha malaya mwangalie kwanza.
Hebu tuachane na hayo. Hivi nyinyi mna taarifa? Taarifa mnayo?
Kipi hicho udugu?
Au mzee Kizimu.
We koma. Koma mara ya kwanza. Zuu koma mara ya pili. Tena ukome ukomae.
We, sasa useme na wewe.
Wewe vipi? Nywele kama Fally Ipupa.
Ukita taarifa toa, ongea haraka haraka, tuna mambo mengi ya kufanya. Hebu ongea.
Taarifa ya baba malaya mnayo?
Iko kibaba cha haba na haba, kisichojaza kibaba au?
Nyaki Makope. Aisha Mikuno. Kesi ishakuwa ngumu, subiri ukalie vizuri msuli wangu.
Nataka nikae vizuri.
Ha? Taarifa nyie hamuna.
Tuzitoe wapi?
Tatizo wewe ukae nyumbani muda wote fishi huyu na deni lake la maandazi utasema shika.
We koma we. Kwani mbona unanichimba chimba? Umekuja hapa nyumbani kuja kunichimba au vipi?
Au kaita umbea au ni nini?
Ha?
Maeleweki shote. Hebu tuende kwenye point bwana, unatupa unani vitu.
Basi mama. Acha niwape uhondo.
Tuambie.
Pita pita nikakatiza kona ni nakuta mtu kama Usain Bolt mwenye yuko nyuma kama Mwakinyo. Mbio.
Unamuelewa sana.
Aisha Mikuno kamfumania mwenzake Zuu. Fanya kama unaona.
Wewe.
Nachoka mie.
Aibu naona mimi.
Katika kupita pita nikai katiza msuri kwanza mbwa.
We, funika vizuri kwanza.
Chini.
Unaona? Mbio.
Sasa nawe kwa nini hujatupigia simu ili mradi tuje kuona huko?
Tena
Wakati wa kupiga simu na utu wa wapi? Mimi nataka nione shughuli nje kwa taarifa. Kwa muda wa kusema mpaka chukue simu nipige, mimi nautoa wapi?
ungepiga simu bwana, unagaigai na wewe.
Ila yule baba malaya. Mikuno yote iliisha leo. Hakuna.
Hamna mikuno tena. Hizo nazi sasa hamna, hizo nazi za kupikia. Nataka wewe mama, eti mama.
Hebu tuletee bionazi bwana. Ah, samahani.
Ulo tuzinauzwa hizi zingine hizi.
Wewe kuleta umbea basi na nazi ubebe.
Bana mimi taarifa nishatoa.
Haya.
Mkitaka gazeti la pili njoni mununue mandazi. Sudi Kizingo, upande Mwarabu, upande Mpemba. Huyu mtu, huyu mtu.
Kama analipwa umbea wake. Mbona mama kubwa?
Hey, mama vipi?
Safi.
Upo?
Nipo.
Unaendeleaje?
Si jambo, namshukuru Mungu.
Yaani sija kuona nina muda kweli.
Unajua nilikuwa nyumbani.
Vipi kwema lakini?
Kwema.
Umepotea vipi kuhusu Nyaki?
Nyaki anaumwa sana.
Wewe.
Ni yupo kwa baba kule, baba ndo namuuguza.
Aise poleni.
Asante sana.
Vipi na shangazi yako?
Shangazi bado hajarudi. Kwa ndo niko pale kwenye ile nyumba naiangalia angalia.
Wacha we. Kwa sasa hivi unajidai mwenyewe. Mambo kama zote. Ila sasa hivi umependeza mashallah mtoto wa watu.
Asante.
Haya, ngoja mimi niwahi hivi mara moja. Na hisi siku mbili tatu hizi nitakuja pale.
Haya, karibu sana.
Haya, poa.
Haya.
Hilo unajua kunoga.
Asante.
Vipi mwenzangu? Maana unaniona macho debo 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 kwa nini mzee?
Kwa nini unatakaje? Nataka kama unavyotaka wewe. Mimi nataka hivyo unavyotaka.
Yaani mimi nataka, yaani unapokuja ndo ninapokupokea mwali mdogo.
Ha? Kumbe sasa sikiliza.
Upo? Kuta choro. Na viatu vyako upati.
Omba nipate lau nafasi nipate kusema nawe kigogo. Ah mama, mwenzio naumia. Katika kutafuta wewa kumpenzi ni kama mganga aliyomloga Mikuno katika kupoza moyo we mpenzi maila we mwenzio naumia. Oh. Omba nipate lau nafasi.
Mwamu.
Ah, mwamu kama mwamu.
Niambie.
Ah, tumekuru mwamu.
Karibu.
Asante.
Ujio wako tu muonyeshe umekuja kuomba msamaha.
Mama, mimi ni dereva mzoefu niliyopata ajali kwa ujinga wangu mimi mwenyewe. Angali ningeweza kuizuia hiyo ajali. Unajua, baada ya tukio kutokea nilitamani nipige hatua na kusonga mbele. Lakini kadri ninavyotembea ndivyo ninavyozidi kuyawaza yale ya nyuma. Aisha anatawala akili yangu mama. Nashindwa kuzuia hisia zake juu yangu. Hisia zake zinatawala moyo wangu. Amekuwa ukungu kwenye macho yangu mbele sioni. Jina la Aisha naitamka kila wakati. Mama, fanya kitu basi.
Kwanza Mwamu bwana wewe, hayo maneno yako unayokuja unanichanganyaga sana. Si dereva mpole, si kapata ajali kafanyeje? Ujue Mwamu unatakiwa usipinde pinde, sawa? Uwe stress namna hii. Usipende sana kujisafrakai, sawa?
Sio hivyo bwana mama.
Usijisafrakai hivyo hivyo.
Mama unakosea bwana. Sema vizuri.
Kujisafrakai.
Twende hivyo hivyo.
Usijisafrakai sana Mwamu. Kuwa stress namna hii, nyoka hivi. Usipinde pinde. Mikuno. Mwe Mikuno. Njoo.
Hivi kaka, nikwambie mara ngapi kwamba jina la Mikuno mimi silitaki na nishaachana nalo. Sijui unanielewa? Mimi ile jina kwamba amenipa babangu au mamangu. Jina langu ulijui? Sitaki univuruge ujue.
Hebu achana kwanza na hilo habari kwanza, sio ya nini na nini. Tuachane nayo. Sawa. Mgeni wako.
Kwani unijui au? Wewe nimeshakwambia mimi sasa hivi siuzi maandazi. Kila nitapopita sasa hivi muuza maandazi, muuza maandazi. Eh?
Sasa Soso wewe unakasirika nini?
Hapo tutafika kwa kuwa umeniita jina langu Soso. Twende nalo.
Sasa wewe shida yako iko wapi? Mimi si ndo Sudi. Sudi Kizingo aliwata ni wamkuta. Wengine nasema naita be my love, the king of love, the handsome boy. Mimi huyo. Mimi na hiyo issue nataka nikupe wewe iwe siri baina yangu mimi na wewe.
Hiyo issue iwe ya fedha. Maneno maneno mimi sitaki. Nakwambia kabisa maana wewe nakujua.
Pesa ipo. Pesa ipo. Unajua watu wanaongea ongea, oh, Sudi ana mpenzi, Sudi ana hichi. Sasa mimi nataka nikupe kazi.
Sawa, nakusikiliza. Twende nalo baba.
Hii kazi nataka tuigize mimi na wewe.
Umeanza. Haya, tuigize nini mimi na wewe?
Na haya maigizo mimi niwe mpenzi wako. Na nitakulipa mwisho wa mwezi na kuingizia pesa. Tena tarehe 21. Safi kabisa.
Umeishiwa kazi za kufanya, si ndio?
Aisha wewe.
Vipi kuhusu nini? Na umefuata nini hapa Lee? Sina kuuliza.
Nimekufuata wewe Aisha.
Wa nini? Mimi ni nani kwako? Kaka, laiti ningejua kwamba umenitia huyu mpuuzi asiokuwa na haya wala aibu, mimi nisingetoka.
Aisha, nisikilize basi mamangu.
Ili iweje?
Hebu mpata kumsikiliza basi mwenzio Aisha. Wewe mtu aina gani wewe? Hebu msikilize kwanza mwenzio.
Nani? Nani nimsikilize kaka? Ina maana alichonifanyia wewe unakifurahia, si ndio?
Aisha, hela hii.
Kwa hiyo hiyo hela yake mimi ndio inanyanyasa, si ndio? Sasa nisikize nikwambie kaka. Huo mkaa unaona hapa, mimi ndo nimelizika nao. Umenielewa? Hiyo 200 inayopatikana hapo, mimi ndo nimelizika nayo kaka. Mimi sikutaki na wala sikuhitaji.
Aisha, using'oe mizizi ya mti kwa ujinga matawi. Nielewe, mimi mwanadamu unafanya makosa, kuna kiumbe sichokosea mama. Nipe nafasi.
Ushakosea Lee.
Nipe nafasi hata kidogo tu.
Lee, naomba uondoke. Na sitaki ukanyage tena hapa nyumbani.
Mimi nakupenda.
Sikupendi.
Nakupenda Aisha.
Sikupendi.
Nakupenda.
Sikuhitaji. Sitaki kujuana na wewe, sitaki kuzoeana na wewe, sitaki mapenzi na wewe Lee. Naomba uondoke. Lee, naomba uondoke. Ondoka. Sitaki chochote, sitaki Lee bwana. Sitaki, nimekwambia. Ushaniumiza inatosha. Na wewe? Eh? Yaani mimi nijifanye wewe mwanaume wangu. Umeishiwa sana kazi za kufanya.
Kwa hiyo toka asubuhi hauna kazi za kufanya, kazi umeiona ndio hiyo, si ndio? Tuheshimiane. Nakwambia tuheshimiane Sudi. Tuheshimiane, tuheshimiane.
Sasa wewe Soso, mbona kuwa mkali? Kwani wewe hujui kama mimi Mwarabu? Mwarabu mimi, upande Mwarabu, upande Mpemba, mtoto unywele uoni. Shida yako iko wapi? Hapa pesa ipo.
Uarabu wako peleka huko, sio kwangu mimi. Kwanza mimi na Uarabu wapi na wapi? Eh? Wapi na wapi? Bora niseme na Afrika wenzangu nijue moja wala. Nahisi umeishiwa kazi ya kufanya. Naomba siku nyingine usinisimamishe ukaniambia huo ujinga wako. Sijui tumeelewana.
We nini wewe? We muuza mandazi? Kiuno kakorosho, unalinga?
Ukimwona yule mpuzi anakanyaga hapa, naomba usiniite. Tena ikiwezekana mfukuze.
Lakini Aisha, hivyo ni mtu aina gani? Wewe Aisha, wewe sito kijamaa chako ambacho kina kutoa vitatu. Hata mimi nilikuwa najivunia kupata mwamu kama yule, angalau nilikuwa pata 200 200 bwana. Sasa haya wewe kulikoni tena leo? Aisha, hela ile umeikataa hela ile.
Kumbe kaka unatekwa na hizo hela zake. Mimi sihitaji hela zake kaka. Nimelizika na maisha yangu. Na huko unapoendea kaka, utabako.
Eh?
Utabako, utaupoza, utachana malinda na utaacha malinda geto. Umenielewa? Na kama unaona hela zake ni tamu, mfuate akakuoe.
Unasemaje?
Kama ulivyonisikia.
Hivyo Aisha, mbona kama kutaka kutibua vinyenye mshenzi vyangu wewe, eh? Mimi ni taba kwa mimi. Aisha mtoto ndoko wa wewe. Na nina.
Aisha. Ah, udugu wangu wewe. Ah, vipi wewe? Una haraka. Utakosa vitu vizuri.
Unasemaje?
Haraka zako hizo. Utakosa vitu vizuri.
Sema ulichonisimamishia ni nini?
Shemeji yangu ajabu.
Shemeji yako yupi? Au unataka kunichulia?
Aisha, unajua wewe nilikushangaa kasema ndo huyu pweza gizani, mtoto amekuwa hapa unaugulia, kumbe unakuwaga romantic wewe, mtulivu fulani hivi. Aisha.
We mwanaume ni mbea, sijapata kuona. Sasa kwa taarifa yako, huu mwaka hauishi bila kukusuta. Hivi mambo ya mwanamke au mambo ya wanawake unawezaje kuyafanya wewe mtoto wa kiume? Kama uliwahi kuniona au kama uliniona, kwa nini hujaja kushare na mimi? Kwa nini hujaja kushiriki na mimi kama ulikuwa unaona mimi na faidi? Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Sio kichochoroni tu pale ulipotuona. Hata kibarazani sisi tunafanya. Sichagui sehemu wala mahali. Sijui unanielewa. Na hiyo siku nitakualika uje kushuhudia.
We koma we. Nyo! Mwana Isaya usojua vibaya Tanda Robert na Omar, pumbavu we. We vipi wewe? Kwani wewe shemeji unanichukuliaje mwanangu? Yaani kwanza mimi nsamboi kuliko hata kile kibaba chako kile. Mimi ni mtu fulani hivi black beauty, upande Mwarabu, upande Mpemba. Labda mimi nikwambie tu. Ukiona ngoma inavuma sana, ujue inakaribia kupasuka. Mwaka huu kitakukuta cha mtema kuni.
Nipishe huko. Mla kwa macho mkubwa wewe. Mimi nahisi ngalibako kapoteza muda tu.
Aisha Mikuno! Yaani unajua mimi natamani huyu mbwa siku ashikwe, akamiwe, apigwe ngumi kitasa kitasa. Pumbavu. Ila mtoto laini huyu. Oh.
Maliko nanka. Shemeji shemeji huko mwazimata tindi na nina na rabok pindi hicho. Napiga vitu vyetu hapo na Vaskonko, unacheza tu bila kutoka jasho. Ah! Wakati wa ujana wangu hiyo mibaba yenu unata shati shilingi 50, sasa hivi 100 upate. Ah, huyo mama.
Niliwaambia.
Niliwaambia. Yupo baba, yupo.
Yupo ndani. Haya.
We Aisha. Aisha.
Unataka
Aisha Mikuno, Aisha Mikuno, Aisha Mikuno, Aisha Mikuno. Ungetulia, ungeolewa, tukisema mengi utasema tunakuonea. Kitu gani na Mungu wewe hujapewa, kefanya kidogo.